Moja ya mambo ambayo yanaisumbua sana Afrika ni uigilizi. Wengi sana wanaiga mifumo ya huko nje, wengine wanaiga mifumo ya Ulaya, wengine wanaiga mifumo ya Marekani. Wanasema hivi, na sisi tunaendesha nchi yetu kama wanavyoendesha nchi ya watu fulani. Sasa kabla hujaanza kuendesha kama wao, lakini ni lazima uanze kujifunza wao walianzia wapi. Kwa hiyo ukijua mahali walipoanzia, basi itakupa urahisi sana wa kufanikiwa katika shughuli zako ama katika mambo yako. Lakini leo unakuta nchi imechukua mfumo wa taifa kubwa inaingiza katika mfumo wa taifa dogo. Matokeo yake tunajikuta tunaingia katika madeni. Kwa mfano, wewe umekuta mwenzako amejenga pembeni yako nyumba kubwa, na wewe huna kitu wala huna fedha yoyote ile, na wewe tayari umeanza kujenga nyumba kubwa bila kuangalia bajeti ya ile nyumba. Matokeo yake unaingia kwenye mikopo, nyumba watauza na kiwanja watauza, unabaki hauna kitu na unadaiwa madeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeiga mfumo ambao hauwezi. Ukiona mwenzako amejenga nyumba kubwa, angalia ameanza tokea lini. Sio unakurupukia mifumo ya watu. Anza kujifunza wenzako walianzaje. Ni vizuri ukijua namna yake, basi haitakusumbua na kukutesa. Watu ambao wana akili na ufahamu hutafuta chanzo cha matokeo baada ya, hawahangaikaki kuhangaika na kuyatafuta matokeo, bali hutafuta chanzo cha matokeo na hufika mbali. Afrika inabidi tubadilike.